Neema ya Baba Yesu itanifanya nibarikiwe, itanibadilisha mimi, naishi kwa neema lolo. Asante Bwana, maana hata vile tulivyo leo Bwana ni kwa kama ingelikuwa sio neema yako tusinge. Kwa maana Baba, tunaingia katika kipindi kingine Bwana, tutakwenda kukuonyesha mioyo yetu ya vile tunavyokupenda, na sio kipindi kingine Bwana, kwa ajili ya upendo wa ibada ya kwenda kukutolea dhabihu zetu na stahili haya. Bwana wangu, watoto wako wanapoungamana katika ibada hii ya umoja ya kwenda kukutolea zaka zetu, andaa Bwana baraka zako, andaa Bwana ukombozi wako, andaa utetezi wako, andaa neema mpya ya yule ambaye Bwana anaenda kukutolea akaweze kubarikiwa kwa kipindi hiki ambacho Bwana kusimama sana na kuangalia sana, kama vile ulivyokuwa makini ya wale ambao wanakupenda. Maana ukasema kuna kunipenda mimi kwa mara nyingi, na watu wananipenda kwa mdomo, lakini roho zao ziko mbali. Lakini wale wanaokupenda katika roho na kweli watafanya kama vile walivyofanya wengine wakabarikiwa. Bwana, imefika sasa wakati wa kwenda kukutolea dhabihu zetu. Dhabihu hii ambayo unaenda kuipokea wewe Yesu, ikawe manukato tunapoenda kuitoa, na ikawe ya baraka sana maishani mwetu, ikabadilishe kila mfumo, tukawe na mfumo mpya ya amani na furaha ya ushindi. Bwana wangu, hakuna aliyekutolea wewe akaibika, hakuna anayekutolea katika njia ya ukamilifu, utasimama naye maisha yake yote. Basi kaipokee sadaka hii ya huyu mama anaenda kukutolea, ya huyu mzee anaenda kutolea, ya huyu kijana anaenda kutolea, ya huyu mtoto teenagers, na kila mmoja wetu ambaye Bwana anaenda kutolea. Ninaombea na wale hawana, Mungu ukawabariki. Sikupenda kwao wakose kabisa, ni bali ni hali imempata jinsi ilivyo. Kuna wakati nilikuwa sina hata shilingi ya kukutolea, lakini nikasema siku moja Bwana asinidharau, wakati wake unakuja, atatoa zaidi na hata watu wataelewa. Mungu kambariki, anakutolea roho yako na akili zake na nafsi yake. Na kuna yule ambaye amebeba, anakutolea kwa moyo wake, kwa akili zake na kwa mapenzi yake yote. Mungu akasipokee na ukanene juu ya hiyo sadaka, ukanene juu ya hiyo fungu la kumi, ukanene juu ya hiyo shukrani, ukanene kwa kile kitu anachokutolea. Na unaponena baraka zinazidi, mambo yanatendeka. Yule anayetoa kwa ajili ya ndoa yake, anayetoa kwa ajili ya kazi yake, anayetoa kwa ajili ya huduma yake, anayetoa kwa ajili ya maisha yake, anayetoa kwa ajili ya uchumba wake, anayetoa kwa ajili ya familia yake, anayetoa kwa ajili ya jamii yake, chochote Bwana anachoenda kukutolea, Mungu wangu ukasimame na yeye na ukakisikie na ukampe amani na akajue kile nilichotoa Mungu amekijibia. Na ukitenda hivyo Bwana, sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai Bwana tumeomba na hata kuamini, amen. So au maisha wanapozungusha na nishakuombea tayari. Sasa wewe ni kuweka tu dhabihu yako na wale ambao wako in red mnaruhusiwa,
Niko nayo nimechukua.
mnaruhusiwa wewe ambaye uko in red.
Ule unahitaji bahasha ndio hizo. Chukua bahasha yako, andika vizuri bila kuharakishwa, pole pole na muda mzuri. Ni wakati wa kutoa mbele za Bwana, ni wakati wa kutoa mbele za Bwana, toa. Wakati wa kutoa mbele za Bwana.